Mama, habari?
Habari nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Rusi Evodius Kanyayangilo, ni mweka hazina Umoja wa Wanawake Wafanyabiashara A Sokoni Ilala.
Sawa sawa, ukiwa kama mweka hazina wa Umoja wa Wanawake Wafanyabiashara hapo sokoni Ilala, ni changamoto gani ambayo unakumbana nayo mara kwa mara ukiwa kama mweka hazina katika soko hili?
Changamoto tunakutana nazo nyingi. Changamoto ya kwanza ni wanawake kutojitambua. Wanawake wanahitaji elimu ili waelewe ni nini wanachokifanya waweze kujikwamua na kusonga mbele. Changamoto ya pili, soko sio rafiki kwa wafanyabiashara wanawake pamoja na wanaume. Changamoto ya tatu, kuna matusi sokoni. Akija mgeni wako mwenye heshima zako, huo umewapanga na kuambia kwamba nitakapopita hapa mtu asiniguse, la sivyo mgeni wako hataweza kukanyaga tena huku Ilala sokoni. Matusi ni mengi, wanywa pombe wengi, wala madawa wengi, wote wamejaa sokoni Ilala.
Sawa sawa. Ni wito wako upi kwa serikali na jamii ambayo inakutazama kuhusiana na masuala haya ya changamoto ulizozungumza hapa?
Wito wangu ni kwamba viongozi watilie mkazo kupita humu, na pia uongozi wa soko huwe na daftari kujua ni nani mfanyabiashara na ni nani ambaye si mfanyabiashara. Kufanya hivyo kutatusaidia kupunguza wizi sokoni na kutatufanya kupata vijana ambao watakuwa na hekima, kwa sababu unaweza ukaja humu na mmeo au mtoto wako, mtu akatoka nyuma akakugusa makalio, akakugusa maziwa, akakushika. Kama uliyekuja naye sio muelewa, mtaanza kugombana hapo hapo. Lakini kama uongozi utaweka utaratibu wa watu kuingia sokoni na kujitambulisha, itakuwa ni rahisi kujua wapi wahalifu na wapi sio wahalifu, wapi walioko sokoni na wapi wanaotoka nje.
Sawa sawa, lakini kwa nafasi yako tukizungumza wewe kama mama, sasa hivi kumekuwa na swala la ukatili, wanawake wanafanyiwa ukatili, mabinti, watoto. Swala hili kwako wewe unalizungumzia vipi?
Swala hili kwa wamama linatusikitisha sana, kwa sababu familia ni mama. Mama, unapomzaa mtoto wako hutaki uona amefanyiwa mama ukatili wa kijinsia. Huwezi kuona mwanao anabakwa ukafurahia. Wamama wengi wameamua kujiua kutoka masokoni kwa sababu za aibu za watoto wao. Tunaiomba serikali itilie mkazo jambo hili kuzuia ukatili wa kijinsia masokoni na mitaani na pengine popote, lakini waweke mkazo kwa wamama wengi ambao ndo sasa ndo waathirika sana, wakina baba si sana.
Sawa sawa, na una lipi la kumwambia yule mama ambaye yuko nyumbani anakutazama kuhusiana na masuala haya ya ukatili, namna gani afanye ili yeye kama mama awalinde watoto kwa ajili dhidi ya ukatili, lakini pia awalinde na wanawake wenzie na jamii kwa ujumla ambayo inamzunguka?
Kitu nachomshauri mama yoyote aliyeko nyumbani ambaye yuko nje na hapa masokoni, kwanza ajue haki yake anaipata wapi. Kuna mahali anaweza akaona kitu akitendeki vizuri, mtoto wa jirani anateswa, anapigwa au anamnyanyapaa, apeleke taarifa serikalini. Kuna kata, kuna wajumbe, kuna nini awaeleze. Pia nina wasiwasi na wajumbe wengine wakielezwa, wakipewa chochote kitu, nena aliendi mbele, linaishia hapo hapo. Hicho ndo kinachomfanya mama wa nyumbani akate tamaa, kwa sababu anajiona hana kipato, hana pa kuanzia, wenye hela wakiongwa, yule mtoto anazidi kukandamizwa.
Sawa sawa, shukrani sana mama.
Asante.
Nashukuru.
Asante sana.